Mmoja utakuwepo. Na kwa mujibu wa kipimo, ili mtu awe positive ni mistari miwili, hiyo imekoza. Ili awe na maambukizi ya wastani, mstari mmoja wa katikati ule uwe wiki. Ili awe ameanza maambukizi, mstari uko wiki, huu wa kwanza. Sasa ukipotea huu, hiyo ni changamoto iliyotufikia katika tafiti zetu na wale ambao tunahudumia. Na ni watu watatu nafikiri. Ni rafiki mmoja, mzungumzaji wangu mmoja yuko Kigamboni, anafanya kazi kwenye taasisi fulani ambayo si busara kuizungumza. Mmoja yuko Morogoro, lakini yeye tulikuwa tunafikiria ni vipimo. Dada mmoja yuko Tanga, nimemuelekeza hivyo, akaniambia kaka, akanitumia vipimo, mambo yameanza kuwa mazuri. Nikaona kuliko kuingia kwenye tafiti ambayo tutahitaji gharama kubwa ya pesa na watu hali zetu sio rafiki, tutumie kwanza ukwaju tuone. Wale watu wasema Msigwa bwana, mimi nawekeza hela nitengenezee huyo kesi nyingine, lakini mimi naona tusipoteze pesa wakati ufumbuzi tunao. Dada mmoja ambao tulizungumza naye jana ameniambia, T.R.Msigwa, ili mstari upotee kwa dawa zetu za ARV ni miaka 20. Sasa sisi hatutaki miaka 20, sisi tunataka miezi miwili mitatu. Mimi naona nimefeli kwa miezi mitatu, kwa mtazamo wangu naona nimefeli. Mtu madhubuti kama mimi, na naombeni nijisifu kwa hili, mtu madhubuti kama mimi kumtibu mtu HIV miezi mitatu ni kufeli, ni kufeli. Lazima nikiri nitakuwa nimefeli. Na lazima nijifunze namna gani naanza tena upya tafiti yangu. Siwezi kumtibu mtu miezi mitatu. Hizi ni za akili za wanasayansi wa kimagharibi. Akutibu muda mrefu na aendelee kupata kidogo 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 mpaka mwisho wa maisha yako na awe amevuna. Sasa si imani zetu, ni imani za kidini. Tumelelewa na viongozi wa dini, tumekuwa na viongozi wa dini. Hatutaki kumkandamiza mtu kwa mapungufu aliyokuwa nayo, hatutaki kumfanya mtu kuwa mtumwa wetu, hatutaki kumfanya mtu aendelee kuwa kila siku anatuwaza sisi tu. Hiyo kitu kwa kweli Mungu ananishuhudia, sikipendi ndani ya maisha yangu na sikitaki ndani ya maisha yangu. Nataka nimsaidie mtu apone aende zake. Ni binti mmoja tu ambayo alikuja alinipa historia yake, kumwamini akaniibia, ndio huyo nimemshangaa sana, lakini nimejifunza sio kila mama yangu aliwahi kuniambia, mwanangu, sio kila mtu mwenye kulia unatakiwa umfute machozi. Hapana, mtizame kwanza kwa makini, analia kwa sababu gani. Nilimwamini mtu, kumbe maskini ya Mungu, dhamira yake kwangu haikuwa nzuri, lakini mimi binafsi sitaki.